Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Ni siku chache zimeweza kupita baada ya Juma Jux pamoja na Priscilla kuachilia picha zao katika mitandao ya kijamii wakiwa katika furaha, na wameshare picha hizi za ujauzito, na kulikuwepo na siri nyingine ambayo Juma Jux hajaweza kuiweka wazi kwa hiyo siku alivyoweza kuposti hizi picha, na baadaye ameiweka wazi na kusema kwamba waliweza kufanya vipimo. Moja kati ya vipimo ambavyo wamefanya vikaendelea kuongezea furaha katika familia yao ni kipimo cha ultrasound, na kipimo hiki kilionyesha kwamba mke wake ambaye ni Priscilla ujauzito aliobeba ni ujauzito wa mapacha. Na hata baadaye Priscilla aliweza kushare baadhi ya picha kama unavyoona katika skrini yako, na aliweza kuweka baadhi ya comments na kusema kwamba alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kujaliwa kitu hichi kikubwa sana na naahidi nitakitunza ipasavyo. Jambo hili limeweza kumfurahisha Bwana Jux na hata kwenda kumtungia nyimbo moja ambayo inajulikana kwa jina la Thank You Babe. Nyimbo hii tunaweza kusema takriban siku ya kwanza iliweza kuingiza viewers wa kutosha ambao ni 610K. Unaweza kuona nyimbo hii aliimba akiwa na mapenzi mazito kwa sababu amepitia vitu vingi katika maisha ya mahusiano, na maisha haya ya mahusiano ni moja kati ya watu ambao wamejifunza kupitia yeye binafsi, na kitu hiki ameweza kukishare katika mitandao ya kijamii katika siku tofauti tofauti. Kubwa zaidi siku ya leo amefurahishwa na mwanamke wake kutokuona aibu licha ya watu wengi kumsema vibaya katika mitandao ya kijamii kwamba ujauzito huu aliweza kuolewa nao na ujauzito huu hautaweza kuwa ni ujauzito wa Juma Jux kama watu wanavyosema katika mitandao ya kijamii. Kitendo hiki hata Priscilla kinamchukiza na ndio maana akaweza kuweka wazi picha zake na kuweka caption nzuri nzuri ambazo zinawafanya watu ambao hawapendelei au hawataki waendelee kuona haya mahusiano yakiwa yanazaa matunda wameweza kunyamaza. Na kitendo hiki kimefanya hata ex wa Juma Jux ambaye ni Vanessa Mdee kuangalia na kuposti vitu vya ajabu ajabu na hata picha za zamani za mpenzi wake na Juma Jux ambazo aliziweka katika ukurasa wake wa Snapchat na kuandika baadhi ya comment ambazo sio rafiki. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Priscilla pamoja na Juma Jux? Tuachie maoni yako ndani ya comment section.